Shwari shwari, vipi?
Naona jambo limefana hapa.
Kama unavyoona watu tushakaribia na jambo lenyewe nataka kuanza muda mfupi ujao. Naam.
Bwana, mchezo dhidi ya Ahly nakumbuka mara ya mwisho ni kama 2019, kitambo hivi hamjakutana nao, mnaenda kukutana nao tena. Kuna kipi kikubwa ambacho kwenu unaona kimeongezeka?
Kama unavyojua Al Ahly ya mwaka huo na sasa hivi, japokuwa jina litabaki kuwa lile lile, lakini timu itakuwa ni tofauti. Watu waliokuwepo katika msimu ule sio waliokuwepo sasa hivi. Umeona? Sawa, Al Ahly wanasema kwamba ni timu kubwa, wakijinasibu wengine na ikiwepo kama watani wetu Simba, wanaendelea kujinasibu kwamba wao walishawahi kucheza na timu kubwa wakaifunga. Sio unaona vizuri? Lakini mechi yetu sisi hapa tunataka tuwaoneshe kwamba yule mnayekuwa mnajisifia kama ilivyokuwa kwenye mashindano walisema bwana wako na Al Ahly, yakaja mashindano ya juzi juzi uliona Al Ahly ilipoishia na wao ndipo walipodondokea, sio unaona vizuri. Kwa sisi hapa tunataka tuwaoneshe kwamba Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote Tanzania. Sio unaona vizuri. Tunaanzia hapa tunachukua pointi 3 na tunaenda kwao kwenda kuchukua pointi 3, na najua tutawashangaza watu wengi, si Tanzania tu peke yake, hata Afrika nzima itashangaa. Nataka tuioneshe kwamba hadi mpaka viongozi wa Manchester, umeona Barcelona, wajue kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Yanga kwa sababu ya mambo tutakayokuja yafanya. Naam.
Lakini Ahly wenyewe walikuja hapa mwezi uliopita, wakuja kucheza na mtani wako, wakasuluhu. Hizi timu za Afrika huwa wanazidharau sana, wanaona kama wanakuja kuchukua pointi 3 kote.
Kama unavyojua sasa, kama walikuja kusuluhu na mtu ambaye sasa hivi mashabiki zake wenyewe viongozi wako kwenye mashimo wanajifunika, wanajificha ficha. Kama alisuluhu na timu kama ile, sasa ogopa sana timu ambayo inaongoza kwa kila kitu. Sisi ndo tunaongoza kwa assist, sisi ndo tunaongoza kwa clean sheet, sisi ndo tunaongoza ligi kuu, sio na vizuri. Kwa hiyo sisi Yanga tuna kila kitu. Bwana nikwambie ndugu mwandishi, unapocheza na Yanga kuna mambo mengi utakuja kuyafanya. Mfano, uta defense, utazuia kila kitu, utacheza vizuri. Lakini mwisho wa siku utatimiza sharti moja ambalo ni la kuwapa point 3. Kwa hilo najua ni swala la muda, atafanya yote yanayohitajika, lakini mwisho wa siku lazima waache point 3. Naam.
Waache pointi 3 Benjamin Mkapa. Mmeanza vibaya kwenye mashindano mkifungwa mabao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Ukiangalia naye mtani amesuluhu, lakini kwa nini nyinyi mnasema kwamba mtani ameferi zaidi yenu wakati nyinyi mmefungwa, yeye kasuluhu?
Unajua mpira ni mchezo wa wazi unaonekana, si kama ilivyokuwepo vitu vingine vya kuweza kufanyika siri, umeona? Yaani kingekuwa ni kitu cha siri kisichoonekana, ungesema kwamba Yanga uende imefungwa 3 hizo kwa uzembe wao. Kila mtu aliona, sisi mashabiki wenyewe wa Yanga tuliona Yanga ilifanya kila kitu kinachohitajika, kila kitu. Imejituma, imecheza, imefanyaje, sio na vizuri. Mwisho wa siku tukala 3. Ndio maana tukalizika. Wenzetu wanafanya hivyo kwa sababu timu yao haichezi. Yaani vizuri. Nilisikia baada ya pale kuna mashabiki wengine wanasema wachezaji wao wanacheza kama wametoka guest, wengine wanasema kama wajala, wengine kuna mwingine mchezaji mdada juzi akawa analia anasema ulikuwa wapi mnyama, ulilewa mnyama. Sana vizuri. Kwa hiyo wanacheza vitu kama hawako sawa. Lakini sisi tuna kila kitu, kila timu imefanya kila kitu, sasa ifanyeje? Imecheza vizuri, imefanyaje? Ndio maana tuna imani kwamba mpira tuliouona ule na mpira wa ule tuliocheza kule tukiuchezea hapa kwa Al Ahly, kipindi cha kwanza anakula 2-0, kipindi cha kwanza tu. Tukirudi cha pili, yani tunataka tuionyeshe hata ikiwezekana hata 5 kabisa, mkono kama kawaida tuendeleze. Sio na vizuri, kwa sababu sisi tunajua tukisema tabulele wa sasa hivi inaonyesha 5. Kwa hiyo tunataka tuendelee kuanzia pale kwenda juu. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri, sina wasiwasi na timu yangu.
Nimegusia hapo, umesema Taburele la. Tumesikia kwamba huyu mwanamuziki aloimba hii nyimbo atakuwepo pia akiburudisha na Yanga. Na kwani huyu umekuwa ni utamaduni kwa kufanya vitu hivi. Kuna kitu chochote mtani aige kutoka kwako ajifunze?
Sasa hivi kwanza mtani kuna vitu vingi anabidi ajifunze. Anabidi kwanza Ahmed Ally kwanza amfuate na amfuate Ally Kamwe, amfundishe jinsi ya kwenda na mashabiki wake. Mpaka sasa hivi Ahmed Ally anatafutwa Mbagala yote nzima, wampige mawe. Sio na vizuri. Si Mbagala tu, hizi nakupa za ndani kabisa, Truth Media na wapeni kabisa. Kuanzia Tabata Kimanga Ahmed Ally anatafutwa pigwa mawe. Ukienda Kigamboni Ahmed Ally anatafutwa. Buguruni ndo kabisa wamesema hata bisibisi. Sio ukienda wapi? Sasa unajiuliza Ahmed Ally unakosea wapi? Kwa hiyo inabidi akamfuata Ally Kamwe amfundishe jinsi ya kuambia mashabiki asidanganye. Huo unaongea kitu bwana, timu yetu iko hivi hivi. Sasa kila watu mpaka wanamtafuta kumpiga, anawadanganya, anawaambia mambo ambayo tofauti, ndio maana anafika wakati wana mind. Kitu kingine cha pili, timu kama timu itafute washauri. Kiwezekana mimi mzee wa Njiwa nipo hapo, waje ni washauri.
Kwa sababu mimi najua ile kabineti yao hawana vijana wa kuwashauri, watu wote washazeeka. Najua wazee wetu akishazeeka kidogo na akili kidogo inalala. Nasema kama mtu mzima akizeeka akili inakuwa kama mtoto. Waje kama kwangu mzee wa Njiwa, mimi ni washauri. Sio la vizuri. Kitu kingine nawezekana tena nikawashauri mimi hapa. Mashabiki wa Simba wamdai kiongozi wao. Narudia tena kuambia, mashabiki wa Simba hawamdai kiongozi wao. Walimtaka Manzoki, japokuwa alikuja Manzoki wa picha, lakini Manzoki alikuja yule yule. Siku ya mkutano Manzoki kaja. Wakamtaka Miquissone, japokuwa amekuja amenenepa na kilo kama 200, lakini Miquissone yule yule alirudi. Sasa hivi ana vigonyo kihesabu kuanzia hapa mpaka hapa, ana vigonya kama 8 amekaa hivi. Sio vizuri. Sio anamlisha tomato sasa mfanyaje? Lakini Miquissone ndio yule yule. Sasa kiongozi awafanyie kitu gani? Sio vizuri. Kwa hiyo wakae watulie, waamue. Yaani wao kinachowaumiza ni Yanga kufanya vizuri. Timu yao ndio ile ile, haijabadilika chochote, bado inaendelea kuwa vile vile. Kwa hiyo waamue watulie, viongozi wao waliwafanyia kila kitu wanachostahili. Kwa hiyo tunasema doze doze, waendelee kutulia, waendelee kuumia. Yaani hapa ndo wameanza. Sasa hivi ndo mchezo wangapi? Wa 8 wa 9 nahisi. Kwa hiyo bado tuna michezo kadha wa kadha. Kwa hiyo watulie, watulie, bado ndo naanza kuumia. Dozi bado haijaingia. Ndio.
Mbona maanisha Simba mbovu kiasi hicho?
Ndo kabisa kama unavyoona, kwa sababu kama sasa hivi hapa angalia viongozi hawajulikani, viongozi kuanzia asubuhi na kupoza ndani. Kuanzia asubuhi mpaka jioni anaweka vikao 6. Yaani kama dawa tatu. Asubuhi anaweka kikao, mchana anaweka kikao, jioni anaweka kikao, wakija kulala anaweka kikao 4 kwa siku moja. Sasa hiyo timu imekuwa kama bwana vikoba, kila dakika vikao vikao. Kwa hiyo najua washaumia, watulie.
Waangalie jinsi mnavyocheza na Ahly.
Waje wajifunze, kwa sababu sisi tunataka kuwaonesha maajabu. Hii mechi sisi tunakuja Al Ahly, nataka tuanzie 5 kwenda juu. Wao walisemaga sijui moja ndo walisema wakajivunia, sisi tunaanzia 5 kwenda juu, alafu tuone baada ya pale wao watakuwa wanajisifia na kitu gani.
Na ukiangalia wachezaji wote washarudi, kina Azizi siku zile walikuwa na uchovu, wengineo wote wamerudi na wamefanya mazoezi. Tutegemee mechi nzuri labda kuwahi kutokea katika miaka hii hivi karibuni ya Young African dhidi ya National Ahly.
Najua kwa sababu kama Yanga, unajua Yanga na wachezaji, hata kama yangekuwepo kama si Aziz Ki au mwingine, sisi wachezaji wote wana viwango vyenye kufanana. Sawa vizuri. Sio kama wale wenzetu wakipanga first 11 kwenye benchi hakuna mchezaji wa kuweza kuamua mchezo. Lakini sisi tukipanga kikosi cha kwanza, ukiangalia benchi tunakuwa tuna mibadala yao. Sio unaona vizuri. Kwa hiyo sisi Yanga ni kikosi kipana sana. Tunaweza tukamtoa huyu tukaweka huyu na akacheza, tukatoa huyu tukaweka huyu na akacheza. So hivyo tu. Kocha Gamondi ndo amekuwa kocha ambaye ameweza kuwa surprise wengi. Usikuta hapa tunamzungumza Aziz Ki kuja kwanza first 11 ukakuta siku hiyo anakuwa hayupo na anaanza mtu mwingine anafanya vizuri. Kwa hiyo lakini yote kwa yote, kwa kuwa unakuwa na kikosi kipana. Ndio.
Kocha Miguel Gamondi, kila mwaka tuseme Yanga mnazidi kupata makocha wazuri. Katoka Nasreddine Nabi, Nabi anafanya vizuri kule Botola na jana amempiga Wydad 3-1. Sasa hivi anakuja Gamondi. Mmekuwa na mfululizo wa makocha wazuri.
Naam, ni kweli tumekuwa na mfululizo wa kuwa na makocha wazuri, si makocha tu, hata wachezaji wazuri. Kwa sababu ya hapo siri yake ni kuwa na viongozi waliokuwa imara. Sisi tushatoka katika kuwa na viongozi wenye kwenda kuokota okota au kuwatumia madalali. Sijui unaona vizuri. Yanga ishatoka katika mambo ya kuweza kutumia madalali, kwa sababu ukienda kumtumia dalali, hata mwenyewe ndugu yangu kama utakuwa ulishawahi kupanga, ukiona dalali amekutafutia chumba cha 35,000, ujue juu yake kashapata zaidi ya 35,000. Sio unaona vizuri. Hata mimi leo hii uniambie bwana nakupa hela neno kanitafutie kitu fulani. Mimi napoenda kutafuta kitu, ukiona nimekwambia 20,000, ujue hicho kitu ni zaidi ya 20. Kwa hiyo tushatoka. Viongozi wetu wanatoka wanafanya research. Umeona? Wanakaa research, wanamuuliza mwalimu, mwalimu sasa hivi bwana unahitaji kitu gani? Mwalimu ndo anamwambia mimi nahitaji kitu fulani fulani. Je, vipi tunaweza tukaingia wapi? Mwalimu ndo anatoa takwimu, bwana nendeni sehemu fulani fulani nitafutie huyu mtu kuishi. Sio wenzetu wanakaa wanaamka asubuhi, mtu hata akiamka asubuhi akaingia YouTube akaangalia akaona mchezaji anakimbia sana, anatuma anaamka asubuhi anamwambia tunaenda kumtafuta. Yaani ndio hiyo, kama unakuta mchezaji kawaka siku hiyo, hiyo clip unaiangalia ndo mchezaji siku hiyo aliamka vizuri. Mnaenda mnasajili, ndo kama vile mwalimu kama juzi switch Malona kando mchezesha namba 6 mpaka mchezo unaisha. Mimi nakupeni takwimu. Unajua nakaa kabisa nafuatia makoro jinsi kwa anavyokuwa anacheza na naangalia. Che Malone aligusa mpira mara 2 mpaka anatoka. Yaani toka alienda kucheza hiyo namba 6.
Sema Roni Fondo.
Mara 2 tu mpira aliogusa. Sio unaona vizuri. Kwa hiyo sisi tushatoka. Tukisajili mchezaji tunasajili mchezaji mwenye kuweza kufiti katika sehemu na kufanya kazi ambayo anakuwa amepewa.
Shukrani sana.
Shukrani pia.